Karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi hii inayoitwa Mfungwa. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo kijana Haridi pamoja na yule kijana mwingine Sopa walikuwa wapo ndani ya ile meli na walikuwa wakisafiri kwa njia za panya, wenyewe wakijua ya kwamba wanaelekea Afrika ya Kusini. Kumbe ile meli ilikuwa inaelekea Uturuki. Je, nini kitakachoendelea? Watafanikiwa kufika salama? Na je, wakifika maisha ya huko itakuwaje? Lakini katika sehemu ya mwisho kabisa ni pale ambapo kijana Sopa pamoja na Harid walikuwa wamekosa chakula ndani ya ile meli, wakaamua wapige stori na mwisho wa siku wakajikuta wamelala. Karibu tuweze kujua nini kilichoendelea. Masaa machache baadaye alionekana Sopa kuamka na kutizama pale alipokuwa amelala Haridi na kukutana na shuka likiwa lenyewe na Haridi hakuwepo. Sasa kaka puzi katakuwa kameenda wapi? Wakati nimemwambia kila kitu. Kila kitu atamalizia humu. I say. Wakati Sopa akiwa anawaza, ghafla akaanza kusikia vishindo vyepesi vikiwa vinakimbilia usawa lilipokuwa boksi alilokuwa ndani yake. Tumekwisha, tumekwisha, alijisemea vile Sopa huku akiwa na wasiwasi kitakachokwenda kutokea baada ya kujulikana kama wamezamia ndani ya ile meli. Alianza kusikia kitu kikiwa kinapapasa boksi lile, na baada ya muda alianza kusikia mfuniko wa boksi ukianza kufunguka na fuko zito lililosheheni vyakula vikavu likadondoka pembeni yake na kufuatiwa na Haridi mwenyewe. Wewe umeivitoa wapi wewe hivi vitu? Aliuliza vile Sopa kwa sauti ambayo ungeshindwa kumwelewa kama ilikuwa ni ya furaha, ya tamaa, njaa au ya kushukuru, maana alionekana kuanza kufakamia bufalo mbili kwa mkupuo, wakati Haridi akiwa anatafakari cha kujibu. Nimetoa kwenye boksi. Boksi? Boksi lipi? Na hawajakuona kabisa? Hawajaniona. Kama kwenye boksi fulani hivi, kama la hivi hivi kwenye hayo mengine hapo. Haridi, una maana hayo maboksi ndio yana vitu vyote hivi? Ndio, tena mpaka nyama, samaki na vingine nimeona. Sasa ulijuaje Haridi? Nilitoka kule tulikokuwa tunataka kuingia humu, wakati mimi nilibakia pale, nikaona wakiwa wanapakia mavyakula kwenye maboksi. Kweli wewe jembe mwanangu. Kwanza tule tushibe, alafu nipeleke twende tukazoe sote kabla. Alizungumza vile Sopa na Haridi alianza kufakamia misosi. Aliitikia kwa kichwa tu. Hatimaye sasa wawili hawa hawakuwa na ujanja mbele ya Shibe, ambaye sasa usingizi uliwavaa na kulala fofofo. Wakati meli ikiwa inakata mawimbi na kukatiza katikati ya bahari ya Hindi, majira haya ya usiku wa manane, mara ghafla mboni za nahodha wa meli ile zikaona kitu mbele kikiwa kinakuja usawa wa meli yao, kikiwa kimewamulika kwa mwanga mkali sana. Hey, hey, Swedi, Swedi, tume. Aliishia kugugumia tu wakati akiwa anahamaki ni kitu gani afanye. Mara mwanga ule mweupe ukazima na kusikia sauti za ving'ora ikiwaitisha kusimama. Stop! Stop! Don't move! Ndivyo sauti kutoka kwenye king'ora ilivyokuwa inasema. We Swedi, Swedi, amkeni, amkeni, tumevamiwa. Washa right full tuone ni meli gani hiyo, maana inatuitisha king'ora, tusimame. Alizungumza vile nahodha huku akiwa anajaribu kupunguza spidi aliyokuwa nayo na kwenda mwendo wa kawaida. Wakati huo bado ile sauti ya king'ora ikiwa inazungumza kwa lugha tofauti tofauti na yao. Kaka, tumekwisha, tumekwisha Wagiriki hao. Alikurupuka Swedi kutoka usingizini na kuona hali ya kuogopesha, maana aliona watu wengi waliokuwa wanaibukia ndani ya maji na kuzama ndani ya meli yao. Na kutokana na usingizi mzito waliokuwa nao wakina Swedi, basi mpaka kujipikicha macho yao na kupiga miayo, dakika hizo ndizo zilizokuwa zinatumika kujikuta wakiwa chini ya ulinzi kwa kundi kubwa la maharamia wa Kigiriki ambao sasa walikuwa wameshabahatika kuzama ndani ya meli yao na kuiweka chini ya ulinzi. Ni kitu gani mnachotaka kwenye meli yetu? Aliuliza vile nahodha wa meli ile ya mizigo kutokea Tanzania ambayo sasa ilikuwa chini ya mamlaka la jeshi la Kigiriki. Turk. Kiukweli hapa nitakuchanganya mpenzi msikilizaji, maana watu hawa waliokuwa wamevalia mavazi ya kijeshi ya nchi ya Kigiriki, wao walikuwa wanazungumza lugha ya Kigiriki, na kama wakichanganya basi ni kidogo sana husikika wakizungumza Kiingereza. Hivyo wacha mimi nichukue jukumu la kutafsiri moja kwa moja ili nisikupe usumbufu wa kuwaelewa walichokuwa wanakizungumza. Kwanza ufahamu ya kwamba hawa ni wanajeshi wa jeshi la Kigiriki ambao sasa walikuwa wamevamia meli ya mizigo itokayo Tanzania ambayo sasa ilikuwa inasafirisha chakula kuelekea nchini Uturuki, ambao nchi ya Kituruki na nchi ya Kigiriki ilikuwa ndani ya vita kali sana. Na sasa Wagiriki wanakuja kutambua kwamba Waturuki wameitisha msaada wa chakula kutoka nchi tajiri na yenye amani, na sasa wao waliamua kuvamia meli hii ya mizigo iliyopakia vyakula kuelekea nchini Uturuki, ambao ilikuwa ina urafiki mzuri na nchi ya kitajiri yenye amani. Mnaweza mkasema huko mnakoenda mnaelekea wapi? Na haya makontena ya kitu gani ndani mnayopeleka huko? Aliuliza vile kiongozi wa kundi hili la Kigiriki, na kuna jibu lililotoka kutoka upande huu wa meli mizigo. Oh, okay. Naona mmeamua kuchuna eh? Alizungumza vile kiongozi wa jeshi la Kigiriki na kuwageukia wanajeshi wake. Hakuna cha kusubiri hapa. Tayari tumeshawapiga kuanzia hapa. Maana hii ndio nguvu yao walikuwa wanategemea. Sasa kila kitu kiko mikononi mwetu. Kama ni silaha tunazo. Vyakula ndo kama hivi. Hivyo kesho kazi itaanza mara moja baada ya kufika tu kambini. Sisi ndio Wagiriki, tulizaliwa Ugiriki, tutafia Ugiriki. Funga kamba hao. Unganisha na yale makundi mengine yote. Kisha kagueni vyakula vyote. Kama ni salama, safari ianze. Alizungumza vile kiongozi wa jeshi la Kigiriki, na yeye akatoka ndani ya meli ile na kuacha maagizo yakiwa yanaanza kutekelezwa. Mwanga mkali wa tochi na sauti zisizo za kawaida ndizo vilivyowashtua watoto hawa wawili ambao sasa walikuwa wanakurupuka kutoka usingizini na kubaki kushangaa kwa kile walichokuwa wanakiona. Nadhani unafahamu ya kwamba kwa sasa meli hii ilikuwa ipo chini ya watu gani, na kama uliwahi kusikia stori za watu waliovamiwa na watu wa Kigiriki walikuwa wanafanyaje. Sasa vuta picha kwa vijana hawa wawili ambao wamejikuta wakiwa katikati ya kundi la watu ambao hawafahamu wametokea wapi, na sasa walikuwa wameshachomolewa ndani ya boksi kuletwa katikati. Hawa hawana kazi vitani, wafungeni kamba mwili mzima, kisha mwavishe mawe mazito, mwatupe baharini. Kauli ile ya kamanda wa jeshi la Kigiriki haikuweza kuwashtua wakina Haridi ambao walikuwa na mangamanga na kutokuelewa chochote, maana lugha iliyokuwa inazungumzwa na kamanda yule kwao ilikuwa ni ngeni na mpya. Wakiwa wanahamaki hapo, walibebwa juu juu na kusimamishwa, kisha wakazungushiwa kamba zilizowavilinga mwili mzima. Kamba hizo zilikuwa ni zile nzito za ngamia ambazo zilifungwa kwa mawe mazito ambayo yalitangulizwa ndani ya bahari. Na kina Haridi sasa walikuwa wanabebwa kwa ajili ya kurushwa pia kwenye bahari. Na ndipo hapo sasa wakafahamu ya kwamba nini kilichokuwa kinafuatia, Maana tayari walikuwa wameshaanza kuburuzwa kuelekea ubavuni mwa meli ile. Jamani, sisi hatuna ubaya wote. Zilivuma sauti za vilio kutoka kwao, lakini haikusaidia chochote, maana hata watu wale pia nao hawakuwa wanaelewa lugha waliokuwa wanazungumza kina Haridi, zaidi ya kusikia kelele tu. Hatua tatu zikiwa zimebaki watumbukizwe baharini, mara ilisikika sauti kutoka nyuma yao. Stop. Mtu huyu yeye alionekana kuwa mkubwa wao, mkubwa wa wanajeshi wale, ambao sasa baada ya kusikia sauti ile na kumtizama kwanza walipiga saluti, kisha kusimama kwa ukakamavu kweli kweli kumsikiliza. Na yeye aliwataka wawaachie wale watoto, akidai watatumika kama chambo vitani. Na hapo akina Haridi walifunguliwa kamba na kwenda kuhifadhiwa kwa wale wenzao ambao waliwakuta na mateka wengine waliohifadhiwa mule. Wanye madogo, ni mtu kutokea Tanzania, ebu kusogeleni huku bana, sisi ni ndugu zenyu kutokea Kenya. Ilisikika sauti ya kipande kimoja cha mtu kilichowataka kuungana kukaa sehemu moja. Hapo walianzisha stori zao huku safari ikiwa inaendelea ya kupelekwa Ugiriki, na wao kuzidi kuzoeana na yule jamaa ambaye walimfahamu kwa jina la Kaka Mniga. Tukirudi Tanzania, Kinondoni, Mwananyamala hospitali. Ndani ya hodi la wagonjwa mahututi alionekana mwanamume mmoja aliyekilalia kiti cha chuma, huku dripu za damu na maji zikiwa zimetundikwa pembeni yake, huku mirija iliyoteremsha damu kutoka kwenye drip zile zilikwenda kuishia kwenye mkono mmoja wa mgonjwa yule, ambaye kwa muda huu hakuweza kabisa hata kupumua kwa nguvu zake mwenyewe. Zaidi alisaidiwa na beep mashine iliyokuwa inahesabu mapigo ya moyo wake yakiwa yanahesabika. Na pembeni ya kitanda alicholazwa yeye walionekana watu watano wakiwa wanamtizama yeye, huku wakiwa wanajadili mambo yao. Unajua huyu hatakiwi kufa huyu, maana 100% huyu ndiye anafahamu kila kitu kuzihusu hizo nyaraka. Alizungumza vile mzee mmoja wa makamo ambaye yeye anafahamika kwa cheo chake cha uwaziri, Mr. Joachim au Mr. Kim kama wenzake walivyozoea kumuita. Alinijaza hasira sana huyu, hata kama Rabani, ila haukupaswa kufanya hivi kabla ya kuzimiliki nyaraka mikononi mwako. Sasa hapa asipoamka tena inakuwaje? Inakuwaje asipoamka huyu mtu? Naam, alifoka vile Mr. Kim, na wote walitulia na kuinamisha vichwa vyao chini. Ehe. Philemon, vipi huo mpango wa madokta? Na wao wamefikia wapi? Aliuliza vile Mr. Kim. Nahisi tungeacha kwanza huyu huyu apambane naye, maana amedai anaweza tunasema anaweza kuzirejesha fahamu zake ndani ya wiki mbili. Mimi naona kwanza tungeona kwanza kwa itakavyoenda, alafu baada ya hapo ndo tutajua. Alizungumza vile Mr. Philemon, mkuu wa mkoa. Okay, sawa. Na vipi kuhusu yule mtoto? Bado hajapatikana tu? Aliuliza Mr. Kim. Na hapo alionekana Rabani akitazama chini huku akiwa na jibu la swali hilo alilokuwa anaulizwa. Kale katoto tunakapata tu, akana shida kale, maana nimeshasambaza vijana wangu kila kona, hivyo akionekana tu sehemu yoyote tunakadaka. Alizungumza Rabani huku akiwa anajikoza koza. Sawa, ila yule ni muhuni kuliko unavyodhania, maana bila yule hata hizo nyaraka hazitoweza kutusaidia.
kuzipata hizo mali hizo. Kwa hiyo hakikisha unakapata kale katoto. Kasi kutoroke tena bwana. Alizungumza vile Mr. Kim, na hapo zilifuatia story mbili tatu kabla ya kila mmoja kutoka ndani ya chumba kile kuelekea ambapo anapajua yeye. Wiki kadhaa zilikatika wakiwa ndani ya meli, na sasa walikuwa wameshakaribia kufika eneo lililopo kambi kuu ya jeshi la Ugiriki. Hapo walitolewa ndani ya vyumba vile na kutenganishwa makundi tofauti tofauti, huku wakianza kwa kuwaziba macho yao kwa vitambaa usoni na kuanza kupelekwa mbelenge mbelenge, kupandishwa gari baada ya kufikishwa ufukweni. Haridi na Sopa walitenganishwa, kila mmoja alielekea upande wake. Haridi alipakizwa gari ya kijeshi na kwenda kuishia ndani ya kambi kuu ya nchi ile, na hapo ndipo Harid akaja kujua ya kwamba alikuwa peke yake katika msafara ule. Harid alijiuliza, sasa Sopa amepelekwa wapi? Alijiuliza Haridi huku akiwa anakutana na sura mpya machoni mwake, ambazo hizo zilikuwa kwenye pilika pilika za mafunzo ya kivita ndani ya kambi hiyo. Hapo Harid akiwa na watu wengine ambao sura zao pia zilifanania na sura za wanajeshi wale, waliunganishwa na kuhifadhiwa kwenye chumba kimoja ambacho hicho waliwakuta pia watu wengine ambao hao hawakuweza hata kuongea kutokana na mateso waliokuwa wamekutana nayo ndani ya chumba kile. Harid akabaki kujisemea, E Mungu, sasa mbona unanipa mitihani mikubwa kama hii? Hata sijui nimekosea wapi. Alijisemea vile mtoto Harid ambaye hakuwa na mtu aliyekuwa anamjali kwa umri wake, maana kila mmoja alionekana kujijali ye mwenyewe kwa kutafuta eneo lake la kujipumzisha huku akisubiri hukumu yao, hukumu ambayo haikuwa inajulikana ni ya aina gani. Siku hiyo iliisha bila kuona wala kuhisi jambo lolote lile. Wao walilala japo kwa shida sana, na ile ilipowadia majira ya saa 12 za asubuhi, mara lilisikika komeo la mlango likifunguliwa na kufuatiwa na mwanga mkali uliozama ndani mule. Hapo alionekana kamanda mmoja wa kijeshi akizama ndani mule, na kuna maneno alizungumza kumwambia mwanajeshi aliyekuwa nyuma yake amesimama, na yeye akazipiga hatua kadhaa mbele na kuwafikia watu wale. Kisha alifanya kuwasha tochi yake na kuwa kama anaomulika kuzikagua nyuso zao mpaka pale alipomfikia Haridi, ndipo akazima ile tochi yake na kumnyanyua na kwenda kumsimamisha mbele ya yule kamanda. Na kamanda bila kuzungumza kitu chochote alichutama kiasi cha usawa wa Haridi, na nyuso zao zilipotizamana, hapo sura ya kamanda yule ilionyesha kunyong'onyea kwa kiasi, kisha litabasamu na kumshika bega Haridi, kisha akawa kama anaupigiza mkono wake begani. Hapo bila kusema chochote aliinuka na kumgeukia yule mwanajeshi mwingine. Ahmed Family. Alizungumza vile na kuna maelekezo alimpatia, kisha yeye alitoka ndani mule na kumwacha Harid akiwa anasogelewa na yule mwanajeshi ambaye alimshika mkono baada ya kumfikia na kuanza kutoka naye nje. Walitembea umbali mrefu kiasi mpaka walipolifikia hema moja hivi. Yule mwanajeshi alifanya kulifunua lile hema na kuzama ndani ya hema hilo. Hapo Harid aliyatupa macho yake kwa mshangao na kukutana na godoro dogo lililokuwa mbele yake. Na yule mwanajeshi akamwelekeza kwa ishara kwa kumnyosha kidole ya kwamba aelekee hapo, na yeye Harid alizipiga hatua kusogelea lilipokuwa godoro lile. Na baada ya kulifikia alikaa yule mwanajeshi aliyetoka ndani ya hema lile, na baada ya muda alirudi akiwa amebeba chakula kingi kweli kweli na maji ya kutosha. Hapo mtoto Harid hakutaka kuuliza vitu vile kazi yake ni ipi, maana baada ya kufikishiwa mbele yake hakutaka hata kunawa, alivifakamia vile vile. Na alipomaliza kunywa mpaka maji, basi kiusingizi cha shibe na uchovu kikajikuta kikimwangukia. Na ile akiwa anashtuka kutoka usingizini, akashtuka kuona wanajeshi wawili wakiwa mbele yake. Bila kuzungumza chochote wakamkamata na kumtoa nje.
na kuanza kutembea kuelekea eneo la kiwanja. Hapo Harid aliwaona watu wengi waliochafuka mavazi yao kwa mazoezi waliokuwa wanayafanya uwanjani pale. Bila kuambiwa chochote, akaona akirushiwa mavazi na sare kama zile walizokuwa wengine wamezivaa, na yeye Harid hakutaka kuuliza. Alizivaa nguo zile, ambapo hapo akamwona mmoja kati ya wanajeshi wale aliyekuja naye pale akimsogelea. Alimsogelea kamanda mmoja aliyekuwa anawafunza watu wale mazoezini, na kuna jambo walionekana kuzungumza, huku wakiwa wanamtizama yule kijana, huku na yeye alifanya kuwatizama vile vile bila kufahamu kilichokuwa kinaongeleka pale ni kipi. Japo alikuwa ameshahisi kilichokuwa kinataka kuendelea, Haridi alianza kupata mafunzo ya mwanzo ya kijeshi, ikiwa ni pamoja na utumiaji wa silaha za moto na utimamu wa Haridi pia. Mwanzo Haridi alidhania ni jambo la kawaida tu, yani ni mchezo mchezo wa video, maana alikuwa ameachia tabasamu pana mara baada ya kuona vile. Alikuwa nadhani huenda ile ndiyo njia sahihi itakayomfanya aweze kuja kupambana na maadui zake alioacha Tanzania. Harid alibaki kujisemea, yani nitahakikisha najituma kwa jasho lote kwa ajili ya familia yangu. Alijisemea vile mtoto Haridi ambaye alikuwa anaunganishwa na vikundi vya wanajeshi na kuanza mazoezi. Na hata hayakupita masaa mengi, Haridi akaanza kuona mambo yanaenda ndivyo sivyo, kwa sababu mazoezi yalikuwa ni magumu sana. Kwanza alijikuta akiwa anakimbia kimbia kilomita nyingi mno bila kupumzika wala dalili za kupumzika kwa wenzake zikiwa hazipo. Japo walikula chakula cha kutosha na maji mengi mno, ambavyo vyote viliishia kwenye mazoezi mchanganyiko. Haridi alikimbizwa umbali mrefu, alifanya mazoezi mpaka saa 6 za usiku na kuachiwa pumzike. Waliamka tena saa 10 usiku, mwendo ukawa ni ule ule kuendelea na mazoezi. Ni siku ya kwanza kwanza Harid alijua hali ile itakuwa kwa muda mfupi tu, lakini siku zilivyozidi kuwa zinazidi kusogea, mambo yakiwa ni yale yale tu. Hatimaye sasa mambo yakazidi kukaza, maana hakuna aliyeonyesha kumchekea wala kumwonea huruma. Hata alipokuwa anachoka alishindwa kuendelea, aliburuzwa kwa viboko na mateke mpaka akaendelea mwenyewe, maana baadhi ya mazoezi yalikuwa kama adhabu kwake, kama vile kupiga push-up nyingi, kutambalia tumbo na viwiko. Wakati mwingine Haridi alikuwa anatembelea magoti, na huku walikuwa wanadumbukizwa kwenye maji machafu na kuachwa humo kwa masaa mengi bila kuibuka. Kuna muda Haridi alikuwa anatamani kutoroka, maana aliziona dalili za kufia ndani ya mazoezi yale ziko wazi wazi. Tena akajua watu wale hawakuwa na nia njema kwake. Isitoshe hata Sopa ajui walipompeleka. Tatizo linakuja kwamba ataanzia wapi kutoroka, wakati hata alipokuwa hapafahamu ni wapi. Bas kijana Haridi kila alipokuwa anakumbuka vitendo vya Rabani na kukumbuka kama wazazi wake hawakuwa na msaada, hivyo wataishi kwa mateso miaka yote, Haridi alijikuta akiwa anayevumilia yote mateso hayo. Siku zilikatika, wiki na miezi, hatimaye mwaka. Bado Haridi akiwa anapitia mafunzo tofauti tofauti na ya kila aina. Tena mafunzo aliyokuwa anapewa yeye ni ya kuwa komando kabisa. Na yote hayo ni kutokana na udogo wake na uvumilivu na uelewa wake wa haraka kwenye mazoezi. Kijana Haridi alijifunza kupambana kwa mikono mitupu na pia kupambana kwa kutumia silaha za jadi kama vile visu, panga, upinde. Alifundishwa silaha ndogo ndogo za moto, yani bastola, pia zile za kati kama vile SMG, pamoja na silaha nyingine nyingi tu za kivita. Na hata alivyoonekana kuridhisha tayari kwa mapambano, na yeye aliingizwa vitani akiwa kama mwanajeshi wa jeshi la Kigiriki. Japo umri wake haukuweza kuruhusu kipindi hicho, Haridi alikuwa na miaka 16, ila uwezo wake wa kimapambano vitani ulikuwa ni mkubwa kuzidi mpaka wanajeshi wakubwa na wenye vyeo jeshini. Naam. Tukirudi ndani ya nchi ya Tanzania, kwenye chumba kimoja tulivu sana cha hospitali ya Mwananyamala, alionekana msichana mdogo mwenye umri wa miaka 18. Alikuwa amekaa kwenye kiti pembeni ya kitanda cha mgonjwa ambacho kilikuwa kimelaliwa na mgonjwa ambaye Alikuwa anaonekana wazi kuwa ni mgonjwa mahututi ututi kabisa, kwa sababu licha ya kufunikwa na shuka mpaka shingoni, lakini pia alionekana kuwa na makovu mengi sana ya vidonda usoni mwake, na huku kwenye kifua chake mgonjwa huyo vilijitokeza vile viwaya vilivyokuwa vinaenda kwenye BP machine, na pia puani mwake ilikuwemo mirija ya oxygen. Pia alionekana ana bandage iliyokaukia damu kutokea usawa wa bega la kulia kwenda mpaka juu ya kiwiko cha mkono wake wa kulia, ambapo hapakuwa na mkono kabisa. Ni dhahiri mtu huyo mkono wake ulikatwa. Msichana huyu mdogo mwenye urembo wa aina yake alikuwa anaonekana akichuruzikwa na machozi ya muda wote. Toka amefika pale hospitalini alikuwa anaonekana kuwa katika wakati mgumu mno. Machozi yalipita kwenye macho yake na kutiririka kwenye mashavu yake, kisha kudondoka chini na kulowesha sakafu ya chumba kile cha hospitali. Kilikuwa kinaonekana ya kwamba ilikuwa ni odi ya kulaza wagonjwa maalum. Na huku muda wote binti huyu akiwa anamtizama mwanaume yule aliyekuwa amelala kitandani. Binti huyu alikuwa analia kwa mambo matatu. Moja ilikuwa ni kwamba baba yake ambaye sasa alikuwa amelala mbele yake na alikuwa ni mgonjwa mahututi na alikuwa kitandani sasa kwa miaka 9 bila kupata unafuu wa aina yoyote zaidi ya kulishwa na mashine na kupumulia mipira. Miaka yote hiyo binti huyu ameishi akishuhudia toka siku alipovamiwa nyumbani kwao na kuuliwa ndugu zake wengine, huku yeye na mama yake ndio wakibaki wazima kabisa, na babake wakichakazwa kwa mapanga na risasi mbili ambazo moja alipigwa mkono wa kulia juu ya kiwiko na nyingine kichwani inayosadikika kama itatolewa basi naye atapoteza maisha papo hapo. Jambo la pili ni kumuhusu mama yake ambaye toka babake aingie kwenye matatizo haya amekuwa tofauti kabisa, yani haonyeshi kujali wala kuumizwa na tatizo hili. Zaidi yeye amekuwa mtu wa kula bata na kuchezea pesa ambazo hizo baba yake ndizo alizozitafuta kwa jasho lake. Tena amekuwa akitumia na baba mkubwa wake ambaye ukaribu wao umezidi kuwa karibu zaidi kiasi cha mpaka kushia chumba kimoja, na muda mwingine hata yeye hawamjali kabisa. Na hata shule anayosoma yeye ni tofauti na shule anayosomeshwa mtoto wa babake mkubwa. Na yeye anasoma shule za Kayumba, mtoto wa babake mkubwa yeye anasoma shule za high school, tena nchi za nje. Na kuna muda hata akiomba pesa ya kununulia mavazi, mamake huwa anamtukana na kumtaka aje kumwomba babake huku hospitali, kiasi cha kumnyima amani na nyumba yao ambayo kwake imekuwa kama kituo cha polisi, maana kuna muda huwa analala nje endapo atachelewa kufika na hakuna atakayemfungulia, maana hiyo ni sheria kutoka kwa mamake mzazi. Na hata akilala nje hakuna atakayemuuliza wala kujali. Zaidi ni anaulizwa kuhusu kazi alizoachiwa azifanye kama zimekamilika. Tatu ni kuhusu uchangamfu wa babake mkubwa ambaye anaonekana kumpambania baba yake apone. Ikiwa binti huyu anaamini kabisa babake mkubwa ndio anayehusika na mauaji ya ndugu zake, ikiwa mpaka babake kuwa katika hali hile, binti huyu jina lake ni Meliana Jubil, au unaweza kumuita Meli kama wengi walivyozoea kumuita. Na kwa sifa za uzuri aliyokuwa nao, wengi pia waliendelea kumfananisha na malaika. Lilikuwa ni kama jina lake la utani. Binti, tayari muda umeisha kutizama wagonjwa, hivyo tunaomba uondoke. Hapo Meli alishtuka na kufuta machozi huku akiwa anageuza shingo yake kumtizama nesi aliyekuwa amemwambia maneno yale. Alimtazama kwa macho ya tafadhali nihurumie, lakini yule nesi hakuonyesha kujali. Zaidi aliendelea kufanya mambo yake tu mule ndani. Hapo Meli akajiinua na kutembea taratibu huku akiwa anageuka nyuma kumtizama babake aliyekuwa amelala pale kitandani. Mr. Jubil alikuwa ametulia kabisa, huku sauti ya BP machine ndiyo iliyokuwa ikisikika ikiendelea kusoma mapigo ya moyo ya babake. Bidada Meli alikumbuka siku ambayo yeye na babake na kaka zake wawili walivyotoka Marekani na kurudi Tanzania, na ndio ile siku ambayo familia ya Jumanne walivyokuja nyumbani kwao.
Na yeye alicheza na kufurahi na rafiki yake Haridi, ikiwemo kaka zake ambao hao waliuliwa usiku wake, na ikawa siku ya mwisho kuyaishi maisha yale yenye furaha ambayo alipewa na babake. Mary aliondoka lile eneo la hospitalini na kwenda kupanda daladala zilizokuwa zinaenda Masaki na kwenda kumshusha kituo cha jirani na kwao. Hapo Mary akafanya kutembea huku kichwa akiwa anajiuliza maswali mengi sana. Nitaishi hivi mpaka lini? Yaani mimi ni wa kutembea kwa mguu wakati gari za baba wanatembelea watu wengine? Ni kweli kabisa alichokuwa anawaza Mary ndivyo ilivyokuwa. Maana hata Zulkifri, mtoto wa babake mkubwa, huwa akitoka masomoni huko Canada, yeye huwa anakabidhiwa gari lake la kutembelea kipindi atakachokuwepo hapo mjini. Sasa iweje yeye Mary apande daladala na tena wakati mwingine ilikuwa inamlazimu kutembea kwa mguu endapo hata kuwa na nauli kabisa, maana pesa aliyokuwa anapewa ya kwenda shule ilikuwa ni ndogo, na muda mwingine Mary hakuwa anapewa kabisa. Hivyo ilikuwa inamlazimu Mary akitoka shule aunganishe kwanza kumwona babake kisha ndio arudi nyumbani. Mary alizidi kujiuliza maswali ambayo hakuwahi kuyapatia maamuzi. Zaidi tu alikula ngodi mpaka alipofika nyumbani kwao. Leo Mary aliwahi kufika na kufunguliwa geti na mlinzi kama kawaida. Mary aliongoza moja kwa moja kuufuata mlango wa kuingilia ndani, na ile akiwa anaukaribia alishtuliwa na sauti kutokea juu ya floor ya pili kibarazani ikimwambia stop, unatoka wapi muda huu? Ilisikika sauti ile mwanamke ikiuliza kwa ukali, na ndipo Mary akafanya kuinua kichwa chake kumtizama mtu yule. Akamwambia, nilipitia kwa baba kule kumuona. Mary alimjibu hivyo. Ndipo yule mama akasema, baba gani? Wewe una baba, una marehemu anayesubiri kuzikwa. Alifoka vile yule mwanamke aliyekuwa floor ya juu. Sikia we mtoto, hapa sheria ni moja, saa 10 kamili upo ndani. Yaani ukizidisha hata dakika moja hupaswi kulisogelea lile geti hata kwa hatua 100. Alizungumza vile yule mwanamke, na hapo Mary alianza kuangua kilio cha chini chini. Ndipo akaulizwa, ah, unalia eh? Sasa nisubiri hapo nije ndo uniambie vizuri, kama unaona na kunyanyasa uondoke hata humu ndani, maana hauna thamani yoyote, mshenzi wewe. Alizungumza vile yule mwanamke huku akiwa anaanza kushuka chini, na hapo ndipo Mary akazama ndani kwa spidi na kwenda kujifungia chumbani kwake. Shenzi wewe, ungesubiri uone, na hakuna kula leo, kenge maji wewe. We Grace, abe dada, sitaki kuona anapewa chakula leo huyu mpuzi. Pika chakula, idadi yetu mimi, wewe, basi. Babu fudifudido. Shenzi kabisa huyu binti. Sawa dada, alijibu vile yule dada wa kazi, na ndipo Mama Mary, au unaweza kumuita Zubeda, alisonya na kuanza kupandisha ngazi kurudi juu. Yaani anavyomfanyia Mary utazani sio binti yake. Na baada ya muda mfupi alitoka akiwa ameongozana na Rabani ambao walielekea parking na kuzama ndani ya gari moja kati ya magari matatu yaliyokuwa yamepaki pale nje. Kisha wakaondoka. Ndani ya chumba cha Mary kuna sauti za kilio zilikuwa zinasikika muda huu. Kilio cha uchungu kilichoambatana na kwikwi, pia kikohozi kikavu, huku machozi yakimbubujika mashavuni mwake na kudondoka chini ya sakafu. Ndani ya chumba kile kidogo ambacho usingeweza kuamini kuwa jumba lote hilo la ghorofa tatu, binti huyu angeweza kulala kwenye kichumba mfano wa store kama kile ambacho hata kitanda cha futi 5 kwa 6 kilikuwa hakiwezi kutosha. Zaidi kilionekana kigodoro kidogo kilichokaukiana kwa uchakavu wake ambacho kilikuwa kiko chini tu na kutandikwa shuka juu yake, huku kwa pembeni likionekana begi la shangazi Kaja lililokuwa na nguo za binti huyu. Akajiuliza, hivi kweli huyu ni mamangu mzazi kweli? Alijiuliza Mary huku hasira zikizidi kumkaba kwenye kifua chake na kuzidi kulia tu. Hivi baba angekuwepo angenifanyia haya yote kweli?
Hapana, siwezi kuishi kama mfungwa. Yaani mimi nalala huku store na dada wa kazi analala juu. Hapana, siwezi tena. Alikuwa analia maskini ya Mungu Mary, huku akijisemea maneno yale, huku mikono yake ikiwa inakunja nguo zake na kuzipanga upya ndani ya fuko lile la shangazi Kaja. Mary aliendelea kujisemea, bora niondoke tu nikaishi huko mtaani kuliko kukaa hapa bila amani. Mary alibadilisha nguo za shule alizokuwa amezivaa na kuvaa za kawaida. Hapo alitoka ndani ya chumba kile akiwa amening'iniza fuko lile, na alipofika varandani alishusha, akatizama huku na huku na kuanza kupandisha ngazi kwa kunyatia kuelekea floor ya juu. Na baada ya muda alirudi akiwa ameshika kifuko kilichotuna tuna hivi na kukisweka ndani ya fuko lake la nguo na kuanza kutoka ndani ya nyumba ile. Ndani ya floor ya 7 kwenye hoteli ya Star World Masaki, palionekana wadada warembo waliovalia nusu utupu wakicheza muziki mbele ya matajiri wenye pesa zao, huku vyakula na pombe zilizojaa juu ya meza vikizidi kuongezeka kila vilipoonekana kupungua. Kazi hiyo waliokuwa wanaifanya wahudumu wa kasino lile, ambao nao walikuwa nusu uchi kwa vijinguo walivyokuwa wamevalia milini mwao. Mambo yalikuwa pambe jioni hiyo, huku kila mwanamume aliyekuwa ndani humo akiwa ana wanawake zaidi ya wawili pale alipokuwa amekaa yeye. Tena wanawake walio na bikini tu na maziwa yao wakiziba chuchu kwa vijimaua walivyovinatisha kwenye chuchu hizo, huku muziki laini ukizidi kuchombeza kumbi hiyo. Mlango wa kuingilia ndani mule palionekana kuingia mwanaume mmoja aliongozana na wanawake ambao hao walikuwa wanatembea kwa madaha kulielekea korido lile lililoenea ulinzi wa kutosha, Na walipoufikia mlango ambao juu yake paliandikwa VVIP Casino, kwanza walianza kwa kukaguliwa, ndipo wakaruhusiwa kuzama ndani humo, ambapo palikuwa pana mambo ya ajabu ajabu yenyewe. Kwanza palionekana TV kubwa zilizonatishwa ukutani, ambazo hizo zilikuwa zinaonyesha movie za ngono bila kutoa sauti. Mbele ya TV zile palionekana watu waliokuwa wanaelea ndani ya vibwawa vidogo vilivyojaa maji ya bluu, ambao walikuwa uchi wa mnyama ndani ya vibwawa hivyo, wakiwa wanakunywa pombe huku wakitazama mbele zilipo TV zile. Walikuwa ni wazee watatu waliozongwa na wanawake wasiopungua 6, maana kila mtu alikuwa na wanawake wawili wawili, ambao hao walikuwa wanafanya kuwahudumia kwa mahitaji mbalimbali kama masaji ya shingo, kupepewa kwa vipepeo, pia kunyweshwa vinywaji, na kuna muda wanawake wale walikuwa wanakalia dudu na kuwapa utamu pindi walipokuwa wanahitajika kutoa vitumbua vyao. Huku wadada wengine ambao nao walikuwa uchi kabisa wakiwa wamesimama nyuma wakisubiri kubadilishiwa shifti, yani wakichoka wenzao wao waingie. Hapo yule mwanamke na mwanaume walioongoza na kuzama ndani ya chumba kidogo kilichokuwa ndani humo, na wanachukua muda, walitoka wakiwa wako uchi wa mnyama kama walivyokuwa wenzao, na wao kwenda kuingia ndani ya kibwawa kimoja walichokuwa wale wazee watatu. Ehe, vipi Mr. Rabani, mbona mmechelewa hivyo? Aliuliza mzee mmoja ambaye huyu tunaweza kumfahamu kama IGP Kigani mwenyewe. Akasema, nilipitia pahala, kuna mtu alikuwa ananipa mpango mmoja hivi ndo nikaunga kuja huku. Vipi lakini uko poa? Si tuko poa shem. Vipi mbona hunywe bana? Au chako hakiko hapo? Aliuliza vile mzee mwingine ambaye naye tunamfahamu kama mkuu wa mkoa. Nitakunywa tu shem, sema kuna mtu kanikera leo kweli kweli yani. Oh, achana naye bana. Achana naye. Hapa tumekuja kuenjoy na kupanga mikakati yetu bwana. Alikazia vile mkuu wa mkoa Bwana Filimoni. Rabani, najua unafahamu lengo la kuwa hapa ni lipi. Kesi ya mzee Ahmed inataka kurudi upya, Na kama ikisimamishwa basi wewe ni lazima tu utafungwa. Na ukifungwa wewe, hata sisi tutaingia matatani vile vile. Mara tayari balozi za Kiarabu zimeshaanza kufanya uchunguzi wao wa kina dunia nzima, na wamegundua kwamba nyaraka za hazina ya Mfalme Ahmed zipo East Africa. Sasa kama watafahamu ni hapa Tanzania, watakuja kuwasaka ndugu zao na kuondoka na hizo nyaraka, na sisi tutaishia pabaya. Alizungumza vile mzee mmoja ambaye sisi tunamtambua kama waziri mkuu, Mr. Joakim au Kim kama wenzake wanavyopendelea kumuita. Bwana Kim hapo alitulia na kunyoosha mkono wake mbele ilipokuwa meza ndogo iliyokuwa inaelea juu juu, huku juu yake ikiwa na chupa zilizokuwa na vinywaji tofauti tofauti, na yeye alikamata chupa moja na kumimina pombe ndani ya glasi yake aloikamata kupitia mkono wake wa kushoto. Akarudisha chupa ile mezani, kisha alipiga funda mbili. Hapo alitulia kusikilizia ukali wa ile pombe iliyokuwa inapita kooni mwake na kumfanya kunje sura yake mithili ya mtu kula embe bichi au limao. Na baada ya pombe ile kushuka tumboni, aliendeleza mazungumzo ikiwa na wenzake pia walikuwa wanakunywa vinywaji vyao. Hapa kazi ni moja tu. Kwanza, mwanasheria mkuu auliwe. Pili, afuate balozi wa Tanzania ndani ya falme za Kiarabu. Maana nimeshaanza kuona kama anataka kufuatilia jambo hivi. Alihitimisha kuzungumza Mr. Kim, na hapo ndipo Raban alianza kwa kucheka kicheko cha majivuno. Mheshimiwa Waziri, hiyo kazi ni ndogo sana kwangu. Jana hata mkitaka niifanye leo naifanya, na mpaka kufika kesho story mjini zitakuwa ni mpya kabisa. Jambo dogo sana hilo. Alijinadi Rabani na kufanya wenzake watabasamu kwa furaha. Safi sana kijana. Vipi na kuhusu huyo mjinga anayetukwamisha mafanikio? Nani? Marehemu anayesubiri kuzikwa? Akishatuambia tu nyaraka ni wapi alikozificha, tunamzika. Alidakia Mama Mary, mke wa Jubil. Eti marehemu mtarajiwa. Okay. Mmefikia wapi mpaka sasa hivi? Maana siku zinakwenda tu. Aliuliza waziri mkuu. Tayari tumeshaagiza madokta kutoka India na mwezi huu tu watawasili hapa nchini na kila kitu kitakuwa sawa. Na ile akituambia tu wapi alipozificha, basi hapo tunamaliza mchezo. Okay, sawa sawa. Safi sana. Basi tujaribu kujitahidi ili swala liishe mapema. Maana si mnajua mwakani uchaguzi. Hivyo tufanye mapema ili nikikamata kiti tuitikise hii dunia. Au nyinyi mnasemaje? Ni vizuri. Tena mimi nitakuwa makamu wako wa kwanza mwanamke. Naam. Hapo vilivyofuatia ni vicheko, huku stori na pombe na ngono zikifanyika. Kuna muda walikuwa wanabadilishana wanawake, yani huyu anaenda kwa huyu na huyu anakuja kwa huyu. Hata ilipofika Rabani kutaka kubadili kitumbua, Zubeda yeye alienda kwa waziri, na michezo mingi ya ajabu ikafanyika kwa watu wale. Afu nimekumbuka. Tayari nimeshafahamu yule mwanamke ni wapi ameweza kujificha miaka yote hiyo. Alizungumza Rabani, na hiyo ni baada ya kumaliza kuzunguka mizunguko mingine miwili na kuoga, kisha kupata kinywaji kwa nyama. Umegundua yuko wapi? Aliuliza IGP Kigani. Yuko Mbweni hapo kwa mjomba wake na mke wa yule rafiki yangu yule Fredi. Na mke wake ndiye aliyekuwa anamficha siku zote hizo. Na hata siku ile tulipomkosa ni yule mwanamke ndiye aliyemtorosha. Shenzi sana yule mwanamke.
Tena huyo sio wa kumwacha huyo. Anaonekana anafahamu mambo yetu mengi sana. Sasa nyie fanyeni mpango wa kumchukua huyo mke wa Jumanne. Alafu huyo mke wa huyo rafiki yako afanyiwe mpango afe tu. Sawa. Hiyo ni kazi nyepesi sana. Kama kumung'unya tu mfupa kwa kibogoyo. Okay. Na vipi kuhusu mtoto wao? Ndio mmemkosa kabisa mpaka leo? Aliuliza vile mkuu wa mkoa Bwana Philemon. Kale akajonekana toka siku ile. Mlifanya makosa sana kumwachia siku ile. Yule ndiye nyaraka zenyewe yule. Ila sio mbaya, wewe fanya umpate hata huyo binti. Na sidhani kama kuna kipindi hiki kama tutaweza kufeli katika kipindi hiki. Alizungumza vile mkuu wa mkoa Bwana Philemon, na hapo mazungumzo yaliendelea mpaka walipohitimisha na kila mmoja kuondoka kwake. Msikilizaji, je, hali itakuwa vipi na nini kitaendelea kule Uturuki kwa kijana Haridi? Basi usikose mwendelezo wa simulizi hii niliyokusimulia. Naitwa ANKO_J_ pale Instagram.